J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia.
Young Africans nao pia wamecheza kwa namna mchezo wao dhidi ya TP Club Banga Mazembe. Alama moja imekuwa inashangiliwa sana, ni kama alama tatu vile wametoka nazo kule Lubumbashi Kongo. Namna unavyomulika kundi la Young Africans, ni kweli watapenya kwenye tundu ya sindano kwa namna siku inavyozidi kwenda?
Lile kundi lilikuwa gumu since day one. Afu lile ni kundi la klabu bingwa. Tofautisha shirikisho, klabu bingwa.
Na
Hizi ni renki tofauti. Shirikisho hamna bingwa, kule bingwa yupo. Angalia hata timu inaingiza shingapi. Angalia hata maandalizi yanakuaje. Klabu bingwa ukifanikiwa kupata alama moja wewe ni mwanaume. Kweli kweli, sio mwanaume wa shoka. Young Africans ile alama moja walikuwa wanahitaji kuliko chochote kaka. Kwa sababu ni aina ya alama ambayo inawapa uhakika wa kurudi kwenye mashindano. Yaani watu wanakihitaji wakapambane, wapate alama tatu. Wakikosa wapate alama hii ambayo itakayowarudisha kwenye mashindano.
moja.
Na Mungu alivyokuwa na huruma, Jehova Sheva wanasema ungwana, akawatunuku. Jamani, haya nendeni na nyie. Kwa Yanga sasa kazi yao kubwa, dirisha dogo silishafunguliwa.
Tayari.
Ina maana wenyewe sasa ni kwenda kukanseli ile wanaita mabua na kupanda mianzi. Wakati mabua wapande mianzi ambayo itakuja kuwasaidia katika raundi zijazo.
Kwa namna unavyoamulika nafasi ipo ya kupenya.
Nafasi why not? Kwa sababu wana mechi mbili nyumbani. Zile mechi mbili anaweza akapambana, akipata alama 6, anakuwa na alama 7. Yanga msimu wa mwaka jana kaondoka na alama 8.
Of course.
Sasa msimu alama 7 zakaenda, kwa sababu kama akimpiga TP Mazembe nyumbani akashinda, anakuwa na alama 4.
Nyumbani anakuwa na alama 4.
Yule mtoto yule Mwarabu akija akapasuka hapa anakuwa na 7.
Anakuja.
Kwa hiyo anakuwa mtu wa pili.
Anaenda kucheza na Al Hilal ambayo ikiwa ishafuzu.
Na Al Hilal anaenda kukutana naye ashafuzu, tukamlilia wa Tanzania. Ibenge, sikiliza, wewe ni familia. Unataka nini? Si ushaenda Ibenge, si ushaenda? Ibenge, si ushafuzu? Ndo naongea nawe sasa. Ibenge, unataka nini kaka? Bana, unajua nataka mrembo mmoja Tanzania. Oh, anakuja. Kwa hiyo hivyo tukaongea naye kama Watanzania tukamwona fresh. Mpira wa Tanzania una matokeo ya hivyo. Kwa hiyo
Kwa namna unavyooneka Simba na Yanga, nani ana kazi kubwa sana?
Simba kamkasirisha kibonde.
Simba ana kazi kubwa mchongo.
Yaani sikiliza, ukinikasirisha mimi na nishajua mimi sina uhakika wa kufuzu. Babu Ali, mimi sasa nikaachia, lakini wewe nikakukazia. Kwa sababu refa ni wa kwao. Narudia tena, Foxen hajafungiwa mashabiki, mashabiki wataingia.
Wanaingia.
Watapiga mabomu uwanjani hadi Simba hatoamini macho yake. Yaani kile ni kisasi. Watakuwa lazima uwanja wanauwasha. Sijua vurugu zao. Kwa hiyo ukajikutana Simba labda let's say anapata sare, akipata sare ni mbaya. Umeelewa? Wale wawili wakimbabua wanaenda wao. Kwa hiyo olo ni olo, simuoni nafasi ya Simba robo finali. Kama kuna miujiza mingine ya dunia tunaisubiria zaidi ya Yesu kurudi, ni miujiza ya Simba kwenda robo finali.
Maana namna unavyomulika Prince Dube baada ya kufunga goli, picha nyingi zikasambaa kwamba alienda kwa mchungaji na kwenda kuombewa na jezi yake pale, kufanyiwa maombi mengi sana. Lakini ni baada ya kufunga goli dhidi ya TP Glabanga Mazembe. Ni kweli tunaweza tukaamini kwamba Dube kuna mambo alikuwa na msibu ya nje ya uwanja kama picha ambazo zilikuwa zinatambaa mtandaoni mchome.
Unajua wachungaji ni watu wanaodili sana na psychology. Saikolojia yako. Psychology ni kitu ambacho kiko ndani yako, imani yako. Imani yako ndio itakayokuponya. Prince Dube alikuwa ashaingiwa na uoga kwamba nakosa kwa nini? Yaani ile ikiwa inamfanya anakuwa na low confidence. Lakini this time kaombewa, tayari kuna kitu kimemuingia kwamba mimi tayari kilichokuwa kinanizuia nisifunge kimetoka na tayari nimefunga. Singano, Prince Dube ndio top scorer wa NBC msimu huu.
Mchome, naomba urudie kauli yako. Nenda tukaisave tukakanda.
Prince Dube ndio top scorer. Kwa sababu gani? Ahwa. Nimemtaja vizuri.
Ahua.
Ahwa ana magoli ya penalti. Kawaida hafungi. Ateba ana magoli ya penalti. Hadi tokee penalti ndo anafunga. Wale usikuwategemea. Prince Dube akanyanyuka mechi mbili tu. Kapiga hat-trick
Kwa baada ya kufunga goli tutegemee makubwa sana kutoka kwake.
kabisa, uhakika ndo top scorer yule. Mimi tangu anatambulishwa tayari imani yake ishaamini anaweza kufunga. Hapigi nje tena. Kabisa.
Tuangalie performance ya Ski Stephane Aziz ambaye tumeona katika mchezo uliokwisha Kwa hakukuwa na malalamiko mengi sana, labda kuna kitu ambacho kimebadilika.
Bleach. Bleach, Aziz Ki akiwa na bleach ni mtu mwingine, lakini pia malalamiko yamefika. Yaani unajua hawa wachezaji na wenyewe hata kama aliibiwa simu, lakini ni aina ya mchezaji ambaye yupo Instagram, yupo TikTok. TikTok sijamuona, lakini naamini kwenye mitandao ya kijamii yumo. Umeelewa? Kwa hiyo ina maana anaona watu wanavyoumia, watu wanavyolalamika, watu wanavyoteseka. Kwa kile kilichotokea pale, niliamini kabisa Azizi atajifunza na Azizi is back. Yaani in short, timu imerudi. Kwa hiyo mimi naiona Yanga kuna uwezekano ikafanya makubwa zaidi ya haya na kurudisha matumaini na nguvu za kiume pia za mashabiki wao. Heshima ndio inaweza ikarudi. Unajua watu wanashindwa kuelewa hizi timu zinabeba hisia za mashabiki kwa kiasi kikubwa. Timu ikifanya vibaya, shabiki hawezi kufanya vizuri nyumbani. Kwa I believe kabisa kitendo cha Azizi kurudi, Prince Dube, Pacome na nani, Boka akirudi, heshima nyumbani itarudi na timu itarudi na wataendelea kufanya bora na vizuri zaidi.
Bana, sawa Mchome, ukiachana na hilo tugeukie Simba sasa kwa namna mechi yenyewe walivyoshinda. Wahenga wanasema kwamba jua lililokataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Namna Kibu Dennis ambavyo ameingia kwenye mchezo ule na ameibuka kama nyota. Pengine kwako wewe Kibu Dennis unamzungumziaje? Pengine yalikuwa mambo mengi sana hapa katikati, mwaka mmoja umepita bila ya kufunga goli, lakini mwamba ameibukia kwenye mechi kubwa na kuipa Simba alama tatu muhimu sana.
Ya, ndio inavyotakiwa vile. Unajua yule Kibu niliyemuona, yule ndio Kibu nayemjua mimi.
Kibu ulimuona mechi dhidi ya CSFC?
Ndio Kibu nayemjua yule Kibu hapo utamuona tena baada ya miaka 3. Huyu Kibu huyu wa hii mechi.
Yaani baada ya mechi kuisha
Baada ya hii mechi itapita miaka 3 kumuona tena. Nilimuona kwenye game ya Yanga akamtungua Diarra ile, akapotea we kabla watu wakasherehekea hadi mwaka na ndo amerudi tena. Atapotea tena mwaka ujao. Lakini mimi nadhani Kibu angejitathmini, ni mchezaji mkubwa na ni mchezaji muhimu na ana msaada mkubwa. Akiamua Kibu anaweza akatusaidia kwa kweli siku moja. Kwa sababu ukiangalia jana ile mechi katia chuma mbili juzi, si jana juzi, katia chuma mbili kwa mguu wake, sio kazi rahisi. Ni mchezaji mkubwa sana. Aendelee kujiamini, aendelee kurudisha imani, anaweza akaisaidia timu siku moja. Amefanya kazi nzuri sana.
Bwana, kwa namna ya Simba anavyocheza sasa, maneno yamekuwa mengi sana kwamba Simba anashinda lakini ni kama roho watu wanaishikilia. Kwa namna alivyomsikiliza msemaji Ahmed Ally, roho inatoka anairudisha, roho inatoka anairudisha.
Kwanza Simba tuna wachezaji wadogo. Navyosema wachezaji wadogo ni wachezaji ambao sio wakomavu kwenye haya mashindano, ni wachezaji wachanga. Nakupa mfano, Jean Charles Ahoua ndo makundi yake ya kwanza, kina Mukwala wale, akina Mutale, akina Valentino Noma, wakina nani huyu Karabu Charamu, ukija hapa kati ni wachezaji wapya, ni wachezaji wadogo wadogo, na ndio maana kipindi wanasajiliwa nilipiga kelele kwamba kwa nini tunasajili wachezaji wachanga ambao hawana uzoefu akati timu ipo kwenye mashindano makubwa.
Hata kina Chasambi.
Matokeo yake ni aje? Ahoua anaomba sabu. Unajua Ahoua akaomba sabu mapema sana.
Aliomba sabu mwenyewe.
Alifanya hivi, watu wakasema oh, ile pale inamaanisha badilisha mpira. Anaomba sabu, hali ngumu. Sio majeraha yule. Ila mechi zile ni aina ya mechi ambazo kwa kiwango chake, level yake, uzoefu wake, hauwezi ukacheza zile mechi. Na ndio wachezaji wa Simba wengi waliopo. Unaona ukomavu wa Kibu Dennis, Kibu D, Kibu Denga ni mzoefu kwenye yale mashindano na this time kaibeba Simba. Inabidi tupate experience player ambaye anapoingia kwenye mashindano ya kimataifa anaingia kama nyumbani, anaingia kama kwenye mechi ya CRDB Confederation, anaingia kama kwenye mechi za NBC, yani anakuwa yuko comfortable.
Comfortable.
Otherwise hao wachezaji hawezi kutufikisha kokote bro.
Simba kwa namna unavyomulika hawezi kupenya kwenye hili kundi.
Huwezi kutoboa kwa sababu Simba hawezi kumfunga Bravo.
Simba
Hawezi kumfunga Bravo nyumbani kwake.
kwa nini Mchome?
Hawezi kumfunga. Hamna miujiza hiyo kwenye mpira.
Kwa nini Mchome?
Bravo unaona kwa Mkapa hapa alivyocheza. Wallahi ni Mungu tu. Kuna timu zenye bahati. Simba ana bahati.
Simba
Ana bahati. Ile mechi ya Bravo ni bahati ile. Bravo alipata ni penalti.
akakosa.
Akakosa ile bahati jamani. Ile bahati ile.
Namna mechi zote hizi mbili za Simba ni
Bahati na marefu wanaingilia kati. Sasa ukienda kwa Bravo, refa atakuwa ni wa kwao, uwanja wa kwao.
Bravo wa moto.
Haya, Bravo ni ya moto, mashabiki ni wa kwao, usifikirie utapata sare, haipo. Kama Constantine kakosa. Constantine akija Bongo hapa, Anaondoka na alama tatu freshi.
Kwa Simba hii?
Freshi kama Foxen aliyefungwa na watu wote, kamuhenyesha hadi refa kaingilia kati. Huyo Constantine anatufanyaje? Freshi. Kwa Constantine anachukua alama tatu, akirudi kule Foxen anamwachia, ndugu yangu nenda. Akienda Bravo wala nifanyia fujo na nyie nendeni. Simba anabaki msimu huu, Simba robo finali akanyagi. Kabisa ameshaandaa matatizo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.